Back again tena kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. I go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo nao kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so utakuwa umeshinda sana ukienda kuigusa hapo kwa ajili ya kuweka notification on. Lakini pia tunapewa support kubwa sana na Frank Knows ambao wanapatikana Sinza Makaburini karibu na Fast Food. Vile vile kwa Arusha, Dodoma na Mwanza wanapatikana mtaa wa Msikitini, so unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa mbalimbali. Yeah. Kuna mwana nilikuwa napiga naye story by the way jana. Pia tulikuwa tunakula mangoma makali sana huku na kule, nikamwona mwana yupo deep sana ilipofika ngoma ya Binti Kiziwi. Huku na kule mwana akidai kwamba ngoma za zamani bwana zilikuwa dope kinoma sana, kwa maana zilikuwa kali sana. Je, lina ukweli kiasi gani kwamba ngoma za zamani zilikuwa dope kiasi hicho? Ila mi kwangu naungana na yule mchizi. Wewe siwezi kumkataa mwanangu. We nimkatae? We haiwezekani. Ngoma ya Binti Kiziwi imeimbwa na Z Anto by the way, na alifanya vizuri sana back in days na mangoma mengi sana, lakini kitu ambacho kilifanya ngoma ile ibambe zaidi ni the way ambavyo walivyoplay kwenye ile video, kwa maana yeye pamoja na main video queen, yani uhusika ulivaliwa haswa, sio kipolepole. Kama unakumbuka vizuri pia mrembo huyo ambaye alicheza kama main video vixen kwenye video ya wimbo huo Binti Kiziwi alipataga msala wa kukamatwa na madawa ya kulevya nchini China, hivyo alihukumiwa kifungo cha miaka 8 huko nchini China. So main story ni kwamba mrembo huyo ameshamaliza tayari kutumikia kifungo chake na amesharejea Bongo Tanzania, na juzi kati Z Anto alikwenda kumuona, na hii imekuwa ni kimya kimya sana kutokana na kwamba mrembo huyo amerejea toka Disemba 2019 kwa sababu hakutaka vitu hivi vifike kwa mapaparazi. So pengine tukamwona akicheza baadhi ya video mbalimbali za wasanii kutoka Bongo Tanzania, na pengine kama safu lake ni kubwa zaidi tukamwona nje. Tunapewa push kubwa sana na Frank Knows ambao wanapatikana Sinza Makaburini, lakini pia Dodoma, Mwanza na Arusha wanapatikana mtaa wa Msikitini. So unaweza kufika pale kwa kujipatia bidhaa kama gauni kwa shilingi 25,000 kwa maana ya gauni lolote lile, lakini pia viatu kwa shilingi 35,000, mikoba kwa shilingi 40,000, lakini pia vile vile kama ni mpenzi wa saa pale utapata saa kali sana kwa shilingi 25,000. Nimekusanyia kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.